Warda akamwambia Chara, "Take them to Guguletu. Take them to Guguletu." Warda akanambia, "Abdul, you got something?" Nikamwambia, "I don't have nothing." Naambia Babu Seif pale pale akazama, akatugea sisi buku mbili.
Mm.
Mohamed nikampa buku na mimi nikachukua buku.
Buku.
Anambia Chara, "Take them." Naingia ndani ya ile gari, Chara akaturusha mpaka Guguletu. Sisi tukamstopisha huko huko njiani huko.
Mm.
NY1. Pyu, nikamwambia Chara, hapa is enough for us. Kateremsha. Anambia Abdul, why every day we not take you here? Why today you told me we must leave you here? Nikamwambia, no, it's not problem. All this is a Guguletu area.
Mm.
All this is a Guguletu area. Akaniambia, okay Abdul. No problem Abdul here. Nikamwambia no problem. Saa moja moja usiku hiyo Babu Seif.
Mm.
Si hao kateremka, si tukaingia kitaani kwetu. Tuko mtaani tunatembea, Babu Seif naenda kule ni wa 11.
Mm.
Mara tunakutana na Ngulego. Hey, Majita, mtini man busuku. Miapuma ngapi man? Naambia tunapuma Mitchells Plain man.
Mm.
Mpumanga Mitchells Plain? Naambia yawe puma Mitchells Plain. Kwenza ndoni Mitchells Plain. Naambia uko na mtu, uko na umnye man tuambe tumchongele. Naambia kuna mtu tumeenda kumwangalia.
Mwangalie. Mm.
Ngulego anatuambia jamani hatufuni man. Mkelele ikaka nina man. Mko na emission man mia ilungisa man.
Mm.
Ngulego anakataa, anambia haiwezekani bwana, nyie kuna mipango mnaifa.
Mnaifanya.
Ngambia Ngulego tula wena, nda kwetu tula.
Mm.
Iko na emission za kukelela wena.
Mm.
Haiko atukeleli.
Mm.
Aya moja bafu wetu. Ngoko miambila wapi? Naambia tuyambile isekaya. Miambile isekaya. Nzabuya isekaya man nefuna kuwabonile nina. Yaani atakuja pale nyumbani kuja kutua ule usiku ule.
Kutuona. Mm.
Basi kweli si mpaka home ile Jumamosi.
Mm.
Da. Fika home pale naambia Bunju, unajua huyu Warda anaandaa wakati mgumu sana kwetu.
Mm. Mm.
Yaani huu wakati ni mgumu kwetu.
Ni mgumu.
Na sijui itakuwa, manake timu ya ule mshikaji ni timu moja ngumu.
Mm. Itakuwaje? Ngumu.
Timu ngumu.
Ngumu.
Bunju anambia Amani Kajole, itakuwaje? Nikamwambia mimi sijui ndugu yangu itakuwaje. Mungu ndo anajua.
Mungu anajua.
Mungu anajua. Sasa leo Amani Kajole utakwenda kwako au utabaki hapa hapa? Nikamwambia mimi bwana, kesho Jumapili mimi hapa nitakuja jioni kama saa 10 au saa 11. Nikichelewa sana 12 kamili nitakuja. Poa Amani Kajole. Ngoja nikusindikize mpaka kuvuka reli hapo Tambo Square. Kwa yule mchizi wangu totoka ananisindikiza mpaka navuka reli, yeye anarudi.
Mm.
Mimi kweli nikaenda barabarani Mining Bag polisi, nikapanda gari taxi huyo, nikarudi zangu Rylands. Kuja mapema tu nikafunguliwa ndani, nikaingia zangu ndani, nikaenda nikatulia. Lakini Babu Seif kichwa kinaniuma, naona huyu Warda anatupeleka sehemu mbaya.
Na kutumaliza. Mm.
Anatupeleka sehemu mbaya.
Sehemu mbaya.
Kwa sababu hebu fikiria Babu Seif, si tuko wawili, yani akiongezeka Warda watatu na Chara na yule mwenzie ni watu watano.
Na kaya wanne watano
Yani tuko watano. Sasa yule mwamba anatembea na gari karibia tatu. Yani gari yake na gari mbili zinazomwangalia ye, na ndani zote zina machizi.
yeye
Alafu wale machizi sio kama wako nini, yani kila wote wako na wananazana. Mpaka hata polisi wakiwasimamisha wote wana bunduki na wote bunduki zao zimesajili.
umesajiliwa.
Yani hawana wasiwasi na polisi.
Mm.
Unaelewa Babu Seif?
Nimekusoma hapo. Nataka kuwa kafara hapo.
Tunaambiwa niko kule ndani, kichwa changu kinaniuma. Naona da, huu muziki soma siara. Naambiwa nilitoka mimi nikaenda kwenye duka la mama wa Kihindi yule, nikampigia simu Buji. Vipi mani Kajole? Poa bwana.
Vipi? Nikamwambia ndugu yangu, kuna mtu mmoja moja mbili tatu anatupeleka eti tukapigane na tumdondoshe Madati. Bunju akanambia, Mani Kadiole, Mani Kadiole nakwambia ndugu yangu. Mani Kadiole nakwambia ndugu yangu. Yaani huyu jamaa achaneni naye.
Mm.
Na huyo nani anawapeleka, atawalipa kiasi gani?
Mm.
Uhai wenu ataulipa?
Mm.
Nikamwambia Bunju, mimi sijui, lakini ninachokwambia ndo hicho ndugu yangu. Akanambia basi mimi nakwambia kabla hiyo siku huja kwenda inabidi unambie.
Mm. Anakwambia
Kabla huja kwenda inabidi unambie.
uniambie.
Na huu usiku hapo uko wapi? Nikamwambia mimi niko Golden Plate hapa Rylands. Anambia nisubiri hapo hapo. Fikiria Babu Sefu, mtu anatoka Belleville anakuja pale Rylands. Nisubiri hapo hapo. Naomba mimi nikaondoka nikaenda sehemu nikanunua robo ya pizza ile. Nikaona kula pizza vegetable ile. Nimekaa sehemu kwenye kona ile. Hapo ndo Golden Plate lazima atakuja. Kisha niambia basi nikaona kula pizza. Subiri naona anachelewa. Naomba nikatoka faster faster nikaenda zangu home. Saa moja moja na kitu. Nikaenda zangu home huyo.
Mm.
Kwenda home nikaingia zangu ghetto mu, nikatengeneza cocktail yangu faster faster. Nikajazia bobezi la nguvu, nikafunga ile cocktail. Nikatengeneza nyingine nikafunga. Nikatoka mle home kwa Mr. Lee nikafunga nikarudi zangu tena Golden Plate. Nafika pale Golden Plate tunakuta yule Bunju tayari keshafika kapaki kando. Natokea tu kanionyesha mkono, hoya Kadiole. Ah, ndo naona gari ile hapa alikuwa na. Nikazunguka nikaingia ndani ya ile gari. Nikapiga start, huyo akawa anatembea mdogo mdogo. Anaambia Mani Kadiole, huyu nani huyu anataka mpigane nyinyi wewe na Madati? Unamjua Madati vizuri? Nikamwambia Mani Buji, mimi bwana sijaliwi kumjua mtu. Lakini kisha kuwa wakati tu wa mapambano yamefika tunapambana.
Tunapambana
Anaambia Mani Kadiole kuwa mwangalifu. Buju anajua. Nikamwambia Buju ni Bunju anajua. Nikamwambia Bunju anajua. Yaani mmoja hapo Bunju, alafu kuna demu mmoja anaitwa Warda anakaa Michez Plain, anauza madawa. Vile nilivyomwambia tu demu anauza madawa, anambia ah, Mani Kadiole, huyu demu anapigana na huyu jamaa analilia jangwa la kuuza madawa.
madawa.
Yaani asikudanganyeni akili zenu, huyu anakimbilia jangwa. Yaani anataka mdondoshe yule achukue eneo la kuuza yeye madawa. Hana jengine huyu demu. Kaambia Buji, unaniambia hivyo kweli? Anambia mimi ndo nakwambia sasa. Sasa twende sasa nikakuonyeshe Madati jangwa lake jengine.
Mm.
Yaani kila siku usiku hapo lazima anakuwepo kuanzia saa 5 mpaka saa 9. Kwa yule mjomba naondoka na gari saa ile, saa ilikuwa saa moja moja na gari. Nafikiri akanipeleka wapi Babu Sefu?
Mm.
Kanipeleka kule kule LCC River kwenye duka kule. Kule kule LCC River kwenye duka letu kule. Ndo kanipeleka kule kule. Ah, naambia Buju enda wapi? Anambia hii si LCC River. Nikamwambia huku mimi nakuja kila siku kuna duka, pita njia hii, akanyoosha barabara kubwa, main road. Pio mpaka pale dukani kwetu. Nikamwambia unaona ile duka ndo tunapofanya kazi. Anambia sasa twende mitaa mitatu mbele. Akaniingiza mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, wa tatu. Akasimama sehemu, akanambia sasa angalia hiyo nyumba. Kweli kucheki ile nyumba Babu Sefu machizi hivi nayo. Anaambia hiyo hapo jangwa lake hilo mwamba. Hapa kila siku anakuwepo. Sasa subiri hapo. Tumetulia ndani ya gari, nikatoa zile kokteli yangu moja nikawa navuta. Yeye yule Buji, yeye mtu wa kuvuta vijiwe, naye akatoa vijiwe vyake akawa anaweka kwenye kitubu kila anapiga lighter.
Vijiwe. Mm.
Tuko ndani ya gari, anapiga lighter kijiwe tunavuta, na mimi navuta kokteli yangu taratibu tu.
Mm.
Mpaka Babu Sefu inafika saa 4:30. Huyu anaambia wewe Mani Kadiole, sasa hivi hapa usitinge, ukitaka tumuone mchizi usitinge. Hapa itapita limousine nyeusi. Hiyo limousine utaona ilivyokuwa na gadi. Kweli Babu Sefu imetulia kimya.
Kanambia tena nataka tuione uzuri tusipe mgongo. Basi tukapita ile nyumba hapa, akaenda akaigeuza gari huko. Tukaja tukakaa upande wa kulia huku, tukawa tunaangalia huku tulikotoka. Anaambia huku ndo atakapotokea kuja hapa. Kweli Babu Seif, mimi nimekaa na kokoteri mle ndani nimetulia kwenye gari. Bunju anaangalia saa tu, anambia wewe Amani Kadiole, angalia hizo gari zinazokuja huko. Babu Seif siku hiyo ilikuwa ziko gari tano. Yaani na ile limousine ni gari tano.
Tano.
Sasa muda ule mwamba kabla haja kuja, kwanza ilikuja gari ikapaki upande huu pale pale tulipokuwa tumepaki sisi. Sisi tumeenda hivi tukageuza tukakaa upande ule, ikaja gari ikapaki pale.
Mm.
Buju pale pale ananiambia Amani Kadiole, unaona ile gari ilokaa pale, ile gari ya kwanza ile. Huu mwamba anakuja sasa. Hiyo ni gari ya kwanza.
Ya kwanza.
Alafu iko tinted Babu Seif. Na unajua kwa nini ile gari imekaa pale? Kwa sababu sisi tumesimama hapa.
Mm.
Yaani ungekuta ile eneo liko jeupe, wasingesimama pale. Lakini kwa sababu wamekuta hapa kuna gari imekaa kwenye mtaa, ndio maana unaona ile gari imesimama pale. Kabla dakika 15 nakuja Ford huko ikatupita na sisi. Buju ananiambia hiyo Amani Kadiole machizi wake hapo. Gari ya ngapi hiyo? Ananiambia hiyo gari ya pili. Sasa angalia huko. Kweli Babu Seif kuja kushangaa tena, naona gari zimeumana hivi. Mbili, moja mbele, katikati iko limousine na nyuma kuna gari nyingine. Ya, zinakuja pamoja. Amani Kadiole ananiambia oya, huyo hapo anakuja mwamba. Buju naye alivyokuwa kichwa kimepagawa yeye.
Mm.
Ananiambia Amani Kadiole subiri, akapiga start. Tukarudi reverse. Zile gari zaja na yeye anarudi reverse. Mpaka katika ule mtaa unapotaka kukunja pale ndo tukasimama.